Vijana, napenda mfahamu kwamba ujana, umaskini, kukosa ajira, kutoaminika havina itikadi. Havina itikadi na wala havina dini. Wewe uwe chama chenye mapembe, kama ni maskini ni nini? Ni maskini. Uwe chama chenye miguu, kama ni maskini ni nani? Ni maskini. Ninaumizwa sana ninapoona vijana wanaumizana wenyewe kwa wenyewe eti kwa sababu ya tofauti za kiitikadi, ili kuwanufaisha wazee. Wazee wamekaa kwa nyuma huku wanachekelea, vijana wanaumizana kwa nondo na visu ili kuwawezesha wazee waweze kutawala. Mnahitaji kuasi huo upuuzi, kwa sababu umaskini wenu, kutoaminika kwenu, kukosa ajira kwenu havina uhusiano na itikadi yoyote. Eti kwa sababu kijana mwenzangu si wa chama changu, namuona sio kijana sawasawa. Akitaka kuwa kijana sawasawa awe katika chama changu au dini yangu. Upuuzi mtupu. Kwanza niwaelimishe vijana wote, asilimia karibu 80 ya matatizo yenu yamesababishwa na vyama vyenu. Asilimia 80 ya matatizo yanayowakabili vijana yamesababishwa na itikadi za vyama vyenu. Mkiungana mkaacha tofauti zenu, siku hiyo mtapata suluhu ya matatizo yenu. Mkiungana kama vijana na kuacha tofauti zenu, mna nafasi nzuri ya kutatua matatizo yenu wenyewe kuliko kutatuliwa na wazee wanaopenda kuwatumia kisiasa kwa manufaa yao. Nikisha yasema hayo mawili kwa vijana, nirudi kwa kanisa, nirudi kwa serikali zetu, nirudi kwa taasisi zetu zote za kijamii. Na hii inahusiana na utawala wa hiki kizazi kinachoitwa Gen Z. Si mmekisikia eh? Gen Z ni vijana waliozaliwa mwaka 2000. Kuanzia 2000 kuja huku. Hao ndio wanaitwa nani? Sasa wana umri gani? Miaka 25 ndio wanaitwa Gen Z. Huu ndio mwaka waliozaliwa, huo ndio mwaka ambao dunia nzima tulitishwa kwamba ndio mwisho wa dunia. Mimi nilikuwa mwanafunzi Marekani wakati huo, nikalazimika kurudi nyumbani kwamba mwisho wa dunia utanikuta wapi? Nyumbani. Yaani mwishoni mwa 99 napanda ndege na familia yangu haraka sana kurudi nyumbani ili mwisho wa dunia unikute wapi? Karagwe. Ukapita na dunia bado ipo. Kumbe kinachokuja kuonekana sasa, ule haukuwa mwisho wa dunia. Kumbe ulikuwa ni mwanzo wa kizazi kisichotawaliwa kirahisi, yani Gen Z. Mwisho haukuja, ila tukaupata mwanzo wa kizazi ambacho si rahisi sana kufanya nini? Kukitawala. Napenda kulialika kanisa, napenda kuialika serikali, napenda kuzialika taasisi zote za kijamii kujenga mawasiliano ya kudumu na kizazi hiki. Kizazi hiki hakina mizizi ya dini yoyote. Unaweza mkaona wanaimba kwaya, lakini si wenzetu. Hakina mizizi na itikadi yoyote. Mnaweza mkaona wamevaa kijani, jioni wamevaa gwanda, kesho wamevaa nyekundu. Kizazi hiki hakishikamani na kabila lolote. Walio wengi nimekutana nao, ana wazazi wote wanatoka Karagwe, lakini hajui hata Kinyambo. Hamjawaona? Na wala sio kwamba anaishi Dar es Salaam, anaishi Bukoba. Can you imagine? Yaani wazazi wa Nyambo wanaishi Bukoba, wamezaa mtoto hajui kinini? Kinyambo. Kwa kizazi hiki akishikamani na kabila lolote.
Hakishikamani na taifa lolote. Tumeweka mipaka yetu hii ya bandia, sijui Kenya, Uganda, Burundi, lakini kizazi hiki hakishikamani na taifa lolote. Hakina miiko ya kudumu, hakina. Lakini kizazi hiki, napenda kuhakikishieni ndugu zangu washarika mlioko hapa na wote mnaonisikiliza, ndicho kitakachotawala dunia ifikapo mwaka 2030. Marais wetu, wabunge wetu, watawala wetu wazuri na wabaya watatokana na kizazi hiki, kisiasa, kiuchumi na kisayansi. Huu uchawa unaotusumbua kwa sasa hauna nguvu kuliko Gen Z. Gen Z ni namba nyingine, na ningependa kulisihi kanisa, tukiwaona Gen Z tunyenyekee, kwa sababu ni bomu linalotishia kulilipua kanisa. Yako mambo mawili magumu kugombana nayo siku hizi. Kama una uwezo wa kuepuka huo ugomvi na hayo mambo mawili epuka, kwa sababu huwezi kuyashinda. Ugomvi wa kwanza ni kugombana na Gen Z. Sisi tuna bahati, Gen Z wetu hapa bado washamba washamba wamelararara, lakini haina maana watabaki wamelala, wataamka wakati wowote. Gen Z isiyo na itikadi wala dini ni ngumu sana kugombana nayo. Na cha pili, kugombana na dini. Hakuna bomu, hakuna risasi, hakuna fedha, hakuna mamlaka yenye uwezo wa kugombana na dini na kuishinda. Havipo. Havipo. Hakuna sheria inayoweza ikafuta dini katika mioyo ya watu. Wakomunisti walijidanganya, wakafuta, kasema hakuna Mungu, wakatangaza kifo cha Mungu, ameshakufa, hayupo. Nenda Urusi siku hizi uone makanisa yanashamiri. Nenda China, makanisa yanashamiri. Kwa hiyo hizi rasilimali tunazozitumia kupambana na dini tungezihifadhi zifanye kazi nyingine. Wakitaka waulize akina baba. Sisi akina baba tunaamini mtu mgumu sana kumshauri ni mama aliyemwamini nabii. Yaani mama akimwamini nabii, we mwanaume kaa pembeni, usigombane naye, hutamuweza. Nadanganya akina baba? Eh? Mwanamke aliyemwamini nabii, hata ungefanya nini, piga garagaza, akichoka atarudi mwenyewe. Usigombane naye. Sasa ni sawasawa na mwanadamu aliyeshiba dini. Unapoteza muda wako wote kugombana na dini. Taasisi zote ziwekezwe katika majadiliano na kijana wa Gen Z, majadiliano na watu wenye dini. Bahati mbaya dini nyingine zinaosha watu akili zao na kuwajaza upumbavu, ndio unakaa kichwani. Sasa huwezi kugombana na upumbavu, lazima utafute njia ya kuzungumza nao, kuweka daraja la kudumu la mawasiliano na watu hao. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha mwaka huu na kuitazama juma hili kwa utume wa vijana, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya utume wako kijana wetu Mchungaji Anicet. Unapoadhimisha miaka 20 ya utumishi wako, na kusihi sana ukumbuke sana nadhiri yako. Wewe umepata bahati kati ya wachungaji wachache wa dayosisi hii kuhudumu sharikani, ukahudumu vituoni, ukahudumu ofisini. Kwa hiyo una uzoefu wa kutosha katika utume huu ulioukubali wewe mwenyewe. Na msihi Mwenyezi Mungu ayageuze majuto yako kuwa majifunzo ili usiyarudie pale ulipokosea, bali umwombe Mungu akusamee, akutakase na kukutia nguvu upya, uendelee kutumika kwa furaha katika wito huu Ulioitiwa. Namsihi Mwenyezi Mungu ageuze mafanikio yako kuwa sadaka na mbegu ya utumishi wako hapa na mahali popote utakapokuwa. Bila shaka mpaka sasa utakuwa umeshaelewa, na naamini umeelewa kabisa kwamba Mungu hatumii watakatifu katika huduma hii. Anatuita jinsi tulivyo na kutokufaa kwetu, anatuwezesha kutumika, anatutakasa kutumika na hali yetu. Akipenda anatutakasa daima, asipopenda tunatumika kwa kazi hii takatifu bila sisi kuwa watakatifu. Amewaita watu wengine na madhaifu yao, akawapa uwezo wa kuitenda kazi hiyo pasipo kuchoka mpaka mwisho wa huduma yao. Ndugu zangu wapendwa, tujiunge pamoja, tujiunge pamoja kumwombea Mchungaji Anicet na familia yake, ili Mungu aendelee kuwapa kibali cha kutoka na kuingia hekaluni mwake, cha kutoka na kupata kibali cha kusema na kunena neno la Mungu mbele ya watu, na kwamba wakati wote wao wapungue na Mungu azidi zaidi. Wiki hii namaliza, kule Marekani wamemzika mwinjilisti maarufu aliitwa Jim Swaggart. Huyu ni mwinjilisti aliyevuma sana miaka ya 70 na 80, akivutia watu wengi sana, maelfu kwa mamia katika mabara yote. Lakini baadaye alianguka anguko kubwa ambalo sihitaji kulitaja katika madhabahu hii. Kaanguka, kasikitisha wengi, wengi wakarudi nyuma waliokuwa wakimwamini. Juzi amefariki akiwa na miaka 90 na amezikwa wiki hii. Hapa kwetu mnaokumbuka, tuliwahi kuwa na mtumishi anaitwa Ambilikile Mwaisapile. Mnamkumbuka? Maarufu kama kikombe cha nani? Cha babu. Aliinuka akavuma, watu wote wakaandamana kwenda Loliondo. Namshukuru Mungu sikwenda. Maaskofu wakaenda, marais wakaenda, mawaziri wakaenda, masista wakaenda, Waislamu wakaenda, Waislamu, Wakristo wakaenda, kila mtu akaelekea wapi? Loliondo kunywa kikombe cha babu. Mimi nakumbuka kwenye kanisa letu tuliitwa maaskofu wote, kwa sababu bahati nzuri huyu naye alikuwa Mluteri. Tukaagizwa kila askofu andae watu 10 kwenda kushika zamu kugawa kikombe. Wengine wakati mimi nikagoma, nikasema sipeleki mtu. Atakayetaka kwenda asiniage, na akirudi asiniambie amerudi. Yuko wapi? Jim Swaggart na Ambilikile Mwaisapile ni fundisho kwetu. Kanisa na serikali tunaalikwa kutowekeza katika watumishi binafsi, bali tuwekeze katika taasisi, na hasa kanisa ambalo Bwana wetu Yesu Kristo amesema analijenga kanisa lake katika mwamba ule, na akatuahidi kwamba hakuna nguvu ya kuzimu wala duniani ambayo inaliweza nini kanisa. Kina Mwaisapile watapita, kina Jim Swaggart watapita, kina Anicet Maganya watapita, na wengine mnao wajua watafanya nini? Watapita. Kanisa la Mungu litafanya nini? Litabaki. Tukiwekeza katika watu, wakianguka tunafanya nini? Tunaanguka. Si mnajua? Wakumbushe haya matatu ili nimalize. Kuna wakati mtu anaweza kuwa maarufu, Kiasi kana kwamba kabla hajafika wote hamruhusiwi kula hata kama mna njaa. Yaani kama mlivyokusanyika hapa, chakula kiko tayari, hamruhusiwi kula mpaka afanye nini? Mpaka aje. Halafu mtu yule yule majira yanabadilika, akiwepo hamli mpaka aondoke. Mtu yule yule akiwepo hamli mpaka afanye nini? Akichelewa kuondoka, mnamkumbusha, "Bwana wewe, tunaomba utupishe, tunataka kufanya nini? Tunataka kula." Majira yamefanya nini? Yamebadilika. Kuna wakati kama hapa tulipo, mtu akifika hata kama amechelewa, we uliyekaa mbele unaondolewa ili yeye afanye nini? Akae. Halafu yanabadilika, wewe huyo huyo akija yeye akakaa, ndiye anainuliwa, mtu mwingine afanye nini? Akae. Wewe hujawahi kutolewa mahali fulani ili mtu mwingine akae? Inauma, eh? Ndio maana Bwana Yesu akasema ukikaribishwa mahali kaa kiti cha wapi? Cha nyuma. Kaa cha nyuma, ili kama kule nyuma sio kwako watakutoa wakulete wapi? Lakini unafika unabaki umesimama eti wakupeleke cha mbele. Alafu baadaye wanakuja kukwambia tunaomba utupishe, kuna mwingine amefanya nini? Amekuja. Bwana Yesu asifiwe.